Kwa kweli kinachotakiwa TANESCO wajitahidi tu kuongeza utaalamu, manake sio kununua umeme tu, hata na hili swala la usumbufu kwenye kununua umeme sio mara ya kwanza kujitokeza, lilishawahi kujitokeza. Waziri Mkuu akaenda pale akawaambia, jamani, kwa nini msiwe na backup inapokuwa imeshajitokeza tatizo? Sasa sijajua, labda TANESCO nadhani labda wanakuwa ni wazembe, kwa sababu hii changamoto sio mara ya kwanza, inajitokeza kila wakati, wanafahamu na wamesema kwamba sasa hivi wanataka kujitahidi kuboresha huduma, kwamba mtu ukinunua umeme labda kwenye simu, hata kama uko Mwanza, umeme uingie moja kwa moja kwenye luku yako ya nyumbani. Tofauti na sasa hivi ukinunua hata kwenye simu lazima utume namba nyumbani kule waanze kuweka pale, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfumo huu wa shida shida hizi za kujirudia rudia, ina maana bado hawajajipanga hata hilo swala wanalosema kwamba naweza nikanunua umeme hata nikiwa mkoa mwingine ukaingia moja kwa moja, sidhani kama tutaweza kufikia huko haraka kwa mtindo huu uliopo.
Anaitwa Anton Dickson. Mimi maoni yangu ni kwamba serikali wangeangalia hili swala wakaweza kulitatua vizuri. Kwenye simu kunasaidia kwa sababu ukienda sehemu za kununua umeme kunakuwa kuna foleni kubwa sana. Kwa hiyo kwamba kwenye simu kidogo inakuwa afadhali, inapunguza msongamano wa foleni. Umeona? Kwa kwenye simu ni pia ni nzuri zaidi. Lakini kwa hili swala la network kusumbua kidogo ni changamoto.
Sana umeme kupitia simu, lakini kuna wakati huwa inakataa kabisa kwa mtandao. Kwa hiyo inabidi nilale giza kutokana na umeme kukosekana. Na nikilala giza maana sasa naona mtandao tena hauna maana tena. Kwa hiyo ni bora uboreshe ili mtandao uonekane kwamba kweli ndio una maana kuja kwake. Lakini mpaka sasa hivi naona bado tunayumba sana.